Mchezo lazima ufanye makosa ili wenzio wakuadhibu. Kwa hiyo sisi tumefanya makosa, wametuadhibu. Makosa yetu ndo ametugharimu.
Simba unadhani walikuwa imara sehemu gani zaidi kuliko nyinyi?
Sidhani kama walikuwa imara sana kuliko vile ambavyo tulivyofikiria, kwa sababu ukiangalia magoli yote amepata kipindi cha kwanza kwa mistake ambazo tumezifanya ndogo ndogo, ndio maana amezitumia. Ukiangalia kipindi cha pili wametengeneza, lakini wamekosa zile nafasi, na sisi tumetengeneza nafasi tumepata goli moja. Ni mistake tu ambazo tumezifanya, wamefanya wao wapate goli hizo ambazo walizozipata.
Lakini mashindano ya Mapinduzi Cup mwaka huu umeonaje?
Mashindano mazuri na ni magumu pia, kwa sababu ukiangalia watu wamepita kwa wengine kwa tofauti labda ya magoli. Ukiona hivyo, je, mashindano tayari yashakuwa magumu. Angalia Azam jinsi alivyofuzu jana kwa goli moja, lakini kwa Mbinde. Ukiangalia hata sisi jinsi tulivyoingia hii hatua nusu finali tumeingia hivyo hivyo kwa tofauti ya magoli. Kwa hiyo tuna mashindano yalikuwa mazuri na ni magumu pia.
Kichuya, unafikiri
Shiza, finali inaenda kukutanisha Simba na Yanga. Ungetamani kuona timu gani inachukua?
Wowote ambaye atajipanga vizuri anastahili kuchukua.
Umeiona, umepata nafasi ya kuona Yanga, umepata nafasi ya kuona Simba katika michuano hii. Unadhani ipi na kikosi bora cha kuchukua ubingwa huu?
Wote wana vikosi vizuri, wote wana vikosi vizuri, kwa sababu ukiangalia Yanga wana wachezaji wengi wazuri, wana wachezaji wengi wapya, na Simba nao wana wachezaji wengi wazuri, wana wachezaji wengi wapya. Kwa hiyo kila mtu ambaye atajipanga vizuri kwenye fainali ndo ataibuka na ushindi siku hiyo.
Kichuya, unafikiri kwa nini timu nyingi za Zanzibar huwa hazifiki nusu finali?
Inawezekana kwenye maandalizi yao au wanayachukulia mashindano kama ambavyo wanavyoyachukulia, tofauti na timu ambazo zinatoka bara, kwa sababu timu ambazo zinatoka bara wanaona kabisa zinakuja hapa kwa ajili ya kupambana ili kupata matokeo.
Asante.
Ni kocha mimi nimekaa sana muda mrefu.
Kocha yuko kule, hajarudi. Kocha yuko kwenye press.
Bwana, pongezi kwanza kwa kuibuka mchezaji bora kwa wa nusu fainali hii tafu, lakini kipi ambacho umekiona cha tofauti na michezo mingine ambayo imepita kunako Mapinduzi?
Unajua nusu finali, nusu finali tu. Nusu finali kama ni kama finali. Kwa hiyo lakini maandalizi ambayo tumefanya ndio imeweza kutupatia kitu tulichopata.
Kwa namna gani timu ilijengwa kwa hamasa katika kuhakikisha kwamba mnaenda fainali na mnaenda kukutana na wapinzani wenu?
Unajua hamasa siku zote Simba ipo, unavyosajiliwa Simba unaambiwa kabisa Simba hana mechi ndogo. Kila mechi unaicheza kama finali. Kwa ndio hiyo spirit ambayo tunayo.
Kwa namna gani ulitumia akili yako na maarifa kuweza kuliwini dimba la kati na mwisho wa siku kuja kuwa man of the match?
Ni maandalizi ambayo tulipewa na kocha wetu ndio maana iweza kufanikiwa kama ndivyo na majukumu ambayo nilipewa.
Baadhi ya mashabiki kutoka upinzani lakini pia hata viongozi wa upinzani wenu, nikiwa namaanisha wapinzani wenu Yanga, wamekuwa wakisema sasa tunawataka Simba tuje tukutane nao, watu waambie ile sare ilikuwaje. Kama mchezaji, kipi ambacho anaweza kuhamasisha kwa upande wa timu?
Sisi tumejiandaa vizuri, nadhani kama wanataka ndio tushakuja hivi. Kwa hiyo tutapambana nao.
Shukrani.
Asante.
Kichuya.